Kama huwa una roho ya chuki kwenye maisha yako, basi hii movie inakuhusu kabisa. Yani inabidi uitazame kwa makini sana, na yawezekana kabisa kuanzia leo hiyo roho ya chuki itaweza kuondoka. Mimi naitwa Lil CK na kitu cha muhimu sana ambacho nakuomba ukifanye sasa hivi ni kusubscribe kwenye hii YouTube, kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo mimi nakuletea movie kila siku, na utakuwa umetisha kinoma noma kama utabonyeza hiyo alama ya kengele, kwa sababu itakujulisha kila wakati ambapo mimi naachia movie mpya. Sasa tunaanza movie yetu kama hivi. Tunamwona huyu jamaa alikuwa amelala zake hapo na hiyo alarm imemwamsha. Huyu jamaa anaitwa Williams, ni mmoja kati ya vijana ambao wamepata mafanikio kwenye umri fulani hivi wa kijana kijana, lakini pia ni mtu ambaye ana matatizo makubwa sana kwenye mwili wake, yani ni mgonjwa sana. Sasa mshikaji, ugonjwa wake umemfanya awe anachukia kila mtu, lakini pia unamfanya kama vile ajione ni mtu ambaye anatakiwa kukaa mwenyewe kila wakati, yani hatakiwi kuwa na mtu yoyote around yeye. Sasa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba ameamka, ameenda uani, amerudi na alikuwa anataka kupata dawa zake. Anaangalia dawa zilikuwa hapo ni nyingi sana kama unavyoziona, lakini cha ajabu ni kwamba alikuwa haoni maji, yani maji ambayo alikuwa ameyatumia usiku wa jana yalikuwa yameisha na mfanyakazi wake hakumletea maji mengine. Akaanza kujisemesha mwenyewe kwamba yani huyu mwanamke kila siku mimi namwambia kitu kile kile, kila siku namwambia niletee maji kweli. Akawa ameamka na akaanza kumuita kwa sauti ya hasira sana. Huyu house girl anaitwa Jane, akaanza kumuita Jane, Jane. Yaani ina maana kila siku mimi nikwambie kwamba nahitaji kuwa na maji kwenye chumba changu, ina maana wewe huwezi kujiongeza eh? Akasema hapana boss, mbona kama mimi nilikuwekea maji. Akasema maji gani? Maji ya usiku wa jana, unataka niendelee kuyanywa mpaka sasa hivi? Hujui kama mimi natumia dawa? Basi Jane akasema samahani, itakuwa nilisahau. Basi jamaa akasema nakupa sekunde 10, nataka maji niyaone kwenye chumba changu. Basi Jane akawa ameondoka ameenda kumchukulia maji. Jamaa huaga na hasira sana. Basi upande wa pili kuna kuja kumuona mdada mwingine anaitwa Ada. Sasa huyu Ada bwana alikuwa analalamika, yupo kwenye bajaji hapo, anasema kwamba yani kuna wanaume wengine ni kama wachawi kwenye hii dunia. Yani ningekuwa na uwezo mimi ningemwambia Mungu awaadhibu sana hawa wanaume, kwa sababu huyu Ada bwana amefukuzwa sasa hivi kwenye nyumba ya anti yake kwa sababu ya mwanaume wa anti yake, na huyo mwanaume bwana alikuwa anamtaka Ada, lakini Ada bwana akamkataa huyo jamaa. Sasa huyo jamaa ikabidi ageuze kibao kwamba akamwambia yule anti yake na Ada kwamba Ada alikuwa anamtaka huyo jamaa. So anti yake na Ada bila hata kumuuliza huyo dem kwamba ni ukweli ama ni nini, akaamua kumfukuza huyu binti ambaye anaitwa Ada. Sasa Ada tunamuona hapa alikuwa anajiuliza anaenda wapi sasa. Akawa amepata idea kwamba kuna rafiki yake mmoja anaitwa Vero, akawa amempigia simu. Vero, pokea simu, utakuwa umenisaidia sana. Basi Vero akapokea simu hapo na Ada akaanza kumueleza kwamba uko wapi, naomba unipe location ya eneo lako kwa sababu nina kitu kikubwa sana kimetokea kwenye maisha yangu. Akawa amepatiwa location na namuona Ada amefika kwa rafiki yake anaitwa Vero na anamuelezea kila kitu kwamba yule mme wa anti yake ni boyfriend by the way. Akasema alikuwa anamhitaji na baada ya kumkataa basi akamwambia anti yake kwamba eti yeye Ada ndo alikuwa anamtaka huyo boyfriend wa anti yake. So anti yake akamfukuza ndani ya nyumba bila hata kumuuliza, bila hata kukaa naye na kuhakikisha hicho kitu ambacho huyo boyfriend wake amemwambia. Basi huyo rafiki yake anasema da, ila kuna wanaume wengine wana roho mbaya. Ada akasema ndio hivyo, mimi nimefukuzwa sasa hivi sina hata pa kwenda, sijui, yani nimetoka kijijini, alikuwa amenipromise anakuja kunisomesha, lakini mwisho wa siku nilikuwa nafanya kazi kwenye duka lake, anilipi chochote. Sasa hivi eti sielewi mimi nahudumiaje familia yangu, yani nimechanganyikiwa kweli kweli. Basi Vero akasema usijali, hakuna sehemu ambayo utaenda wewe, utabaki hapa na mimi na tutakula ambacho kitapatikana na mpaka pale utapopata kazi yako na maisha mengine yataenda sawa. Basi Ada hakuamini kitu ambacho Vero amemwambia, akasema kweli rafiki yangu nakushukuru sana, sijui nikushukuru vipi. Akamkumbatia kwanza hapo. Basi Vero akamwambia jiandae twende tukale. Basi wakawa wameenda kula. Huko upande wa pili narudishwa kwa Williams, alikuwa anafanya kazi hapo na sekretari wake ambaye anaitwa Sandra. Sasa jamaa hapa anafanya kazi, alikuwa na mawazo sana. Anamwambia Sandra, vipi mkataba wa juzi uliweza kuupitia na uka ona unaliridhisha? Basi Sandra akasema hapana, sikufanya hivyo bosi. Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu nilikuwa namalizia hii kazi ambayo tunaifanya sasa hivi. Basi huyu jamaa akaja juu akasema kwa hiyo mimi nakulipa ili wewe uweze kunicheleweshea kazi zangu, si ndio? Sandra akasema hapana. Akasema sasa sikiza nikwambie kitu, kabla hujaondoka hapa nahitaji uweze kunifanyia hiyo kazi na unipatie. Basi Sandra akawa amejiandaa hapa anataka kuondoka akaifanyia kazi nyumbani ili amtumie, kwa sababu amepewa masaa 3 tu. Jamaa anamwangalia Sandra anamwambia unaenda wapi? Mbona unanyanyuka? Usiondoke hapo bila kunipatia hiyo kazi. Sandra akasema sawa bosi, itabidi nifanye hivyo. Ilikuwa ni usiku. Huyu jamaa huaga na roho mbaya sana kutokana na ugonjwa aliokuwa nao, na anajihisi kama vile duniani hapa ni hakuna ambaye atamhitaji. Basi leo tunakuja kuona Vero yule rafiki yake na Ada ambaye amempokea siku ya jana. Hapa ndipo anapofanya kazi kwenye hii baa hapa. Alikuwa anaandaa hapo mazingira na huyu mfanyakazi mwenzake na bosi wake amefika, anamwambia kwamba hivi nyie, yule rafiki yenu yuko wapi mpaka sasa hivi? Namaanisha Chioma. Chioma ni mtu ambaye Amekaa siku ya 4 sasa hivi hajaja kazini. Akasema ndio, bado yupo kijijini kwao, si alikuomba ruhusa. Akasema sikiliza, ni bora muambie kwamba hahitajiki tena hapa na weka tangazo pale nje kwamba nahitaji mfanyakazi mwingine kwa sababu naona kama vile hiyo kazi haihitaji tena. Basi hii ni fursa ambayo Vero aliiona kwa sababu ana rafiki yake Ada pale nyumbani na anahitaji kazi. Akamfuata bosi wake akasema, bosi, samahani, nimesikia unataka umreplace Vero na kitu ambacho nataka nikuombe ni kwamba mimi na rafiki yangu najua anaweza kufanya hii kazi vizuri sana. Akasema, ah, kweli una uhakika? Akasema ndio, namjua tokea yupo mdogo, kwa hiyo tabia zake zote nazifahamu na ningependezwa nimwambie kuhusiana na hiyo kazi. Basi bosi wake akasema hamna noma, kesho inabidi umwambie aanze kazi mara moja, yani uje hapa niweze kumuona na kama nitajiridhisha naye tuanzishe utaratibu wa yeye kuanza kazi. Basi Vero akasema sawa, nitamwambia hivyo. Basi kweli tunakuja kumuona Vero amerudi nyumbani leo na akamuona Ada, akamwambia kwamba vipi, mbona mpaka sasa hivi hujala? Alikuwa anaandaa karanga hapo kwa ajili ya kuuza. Mwanamke mzuri lakini anajituma kweli kweli. Basi akasema kwamba nilikuwa nakusubiri wewe kabla sijala, hichi chakula chenyewe unafahamu ni kidogo, inabidi tule wote. Akasema sikiliza nikwambie, umenikumbusha bosi wangu, nimeongea naye kuhusiana na swala la kazi. Kuna mwanamke pale ofisini aliomba ruhusa na inaonekana kama vile amekaa muda mrefu sana nyumbani kwao bila kutoa taarifa. Basi bosi amesema na replace mfanyakazi mwingine, na nimesema kwamba mimi nakupatia wewe nafasi, nimesema kuna rafiki yangu namjua anaweza kufanya hiyo kazi. Hata akasema kweli mimi ni unajua mimi nilikuwa sipendi sana kufanya hizo kazi ambazo unazifanya, lakini nilikuwa natamani kufanya kazi kitu kingine, unafahamu nilikuwa nataka nisome. Akasema sikiliza nikwambie rafiki yangu, kwa sasa hivi hauna njia nyingine, inabidi uweze kufanya hiyo kazi ili iweze kukusaidia pia kupata mambo yako mengine, mahitaji mengine ya maisha. Akasema sawa kweli eh? Basi sawa, nisibague pesa, mimi niko tayari kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kesho wataenda pamoja kazini. Tunarejeshwa kwa jamaa yetu huku ambaye ni Williams. Williams bwana huaga ni mtu ambaye anakaga mwenyewe muda wote na huaga na pata maumivu makali sana kama unavyomuona sasa hivi hapo, alikuwa anapata dawa zake, alikuwa anasikia maumivu makubwa sana kwenye mwili wake. Basi leo tunakuja kumuona Vero amekuja na Ada pale ofisini na alikuwa anamsubiri bosi wake. Bosi wake amefika pale, wamemsalimia na Vero ikabidi amtambulishe Ada kwamba bosi, huyu ndo mwanamke ambaye nilikwambia kwamba namleta hapa. Basi bosi wake akasema, hivi wewe unaonekana mrembo Slay Queen, unaweza kazi kweli? Ada akaanza kusema hapana, mimi nafanya kila kitu, yani chochote ambacho utanituma mimi nitafanya bosi. Yani haijalishi kitu gani ambacho unaniagiza. Basi akatokea mfanyakazi, amini akatokea mteja mmoja hapo. Basi unaambiwa Ada kabla hajapewa hata kazi akamkaribisha, karibu karibu, nikudumie nini? Jamaa akasema nataka bia. Basi moja kwa moja akakimbilia kwenye friji, akachukua ile bia akampelekea pale. Mteja akasema bia ni shilingi ngapi? Alikuwa afahamu hata bei, akageukia rafiki yake, rafiki yake akamwambia ni kiasi fulani. Basi akamtajia yule mteja kiasi hicho ambacho bia inauzwa. Basi mteja akafurahi sana akasema ningehitaji pia niongezewe baada ya kumaliza hii hapa. Basi bosi unaambiwa akafurahishwa baada ya kumuona Ada ni mtu ambaye amechangamka, yani siku ya kwanza tu ameanza kuchangamkia wateja, ikawa imemfurahisha sana. Akasema basi sikiliza, kazi umepata. Umeona yule mteja akasema naomba nipatie na glass. Basi Ada akawa amekimbia kumletea glass, akawa amepata kazi pale moja kwa moja siku ile ile. Basi leo tutakuja kumuona Williams alikuwa anamsubiria yule Sandra ambaye ni sekretari wake wakutane hapo kwa ajili ya ule mkataba ambao alitakiwa kuusaini. Akawa amemsubiria hapo nusu saa nzima, anasema oya, mimi nakusubiri nusu saa nzima utokei vipi? Sandra anasema bosi, kulikuwa na traffic sana na mpaka sasa hivi niko kwenye traffic hapa, naomba unipatie dakika kadhaa. Akasema dakika kadhaa mpaka sasa hivi ni nusu saa. Sikiliza, kwa sababu nimekaa sana kwenye gari, kuna baa hapa naiona pembeni, naomba unikute kwenye hii baa. Basi jamaa yetu akawa ameenda kwenye hiyo baa ambayo ndio Ada pamoja na Vero wanafanya kazi. Akawa amefika tu pale, Ada alikuwa anapanga panga vitu na anatoa bia ambazo zimebakizwa pale na wateja. Bahati mbaya akamwagia mshikaji bia moja. So akaanza kumwomba msamaha, naomba unisamee, sijakuona, naomba unisamee sana. Basi jamaa kwa sababu ni mtu ambaye ana hasira na ni mtu ambaye kwenye moyo wake kuna vitu anapitia, akasema wewe ni mpumbavu nini? Yaani ina maana uoni, ina maana wateja wote ndio wanawamwagiaga bia, si ndio? Wewe ni chizi eh? Unaonekana kama vile hauna akili vizuri. Ada anajiuliza, huyu jamaa nimemwomba msamaha, kwa nini anazidi kunitukana? Kwa nini anaendelea kunitukana? Akasema samahani, nimekwambia naomba unisamee, ni bahati mbaya. Akasema wewe una akili. Wewe ni mtimamu kweli wa akili. Ada ikabidi naye apate hasira baada ya kuona jamaa anamtukana sana. Na jamaa alivuka mipaka akamtukania mpaka wazazi wake, akasema hivi ona wazazi wamezaa mtu mzima kweli? Basi Ada akaanza kumtukana pia, akasema wewe ni crazy. Yaani wewe ni mwanaume unaonekana uko smart lakini haujielewi kabisa. Yaani unanitukana mimi, si nimekuomba msamaha kwamba ni bahati mbaya nimekumwagia. Basi unaambiwa jamaa hizo akawa amepata hasira sana baada ya kusikia Ada amemjibu vile, akamuuliza Vero, bosi wako yuko wapi? Nataka ni muonyeshe kwamba hao ndo wafanyakazi ambao wanawaajiri kweli. Wateja wote ndio mnawafanyia hivi, si ndio? Naomba nitajie bosi wako. Basi huyu Vero akasema bosi hayuko sasa hivi around. Akasema hii ni baa ambayo ina wafanyakazi vichaa sana. Yaani najilaumu sana kufika maeneo haya hapa. Akawa ameondoka zake. Basi Vero akamwambia kwamba Ada, umemfanya nini mteja huyu? Akasema imagine nimemwagia bahati mbaya hichi kinywaji, lakini nimemwomba msamaha, nimemwambia sikumuona. Akaanza kunitukania wazazi wangu, ananitukana na mimi. Sasa mimi nimwangalie tu ananitukana. Akasema hukutakiwa kumtukana, huyu ni mteja, inabidi tu umstai kwa sababu hata matusi yake yasingekuua. Basi akamwambia kwamba sikiliza, yani Omba kwa Mungu hawa watu ambao wapo around hapa usimwambie bosi kitu ambacho kimetokea hapa siku ya leo, kwa sababu bosi akisikia tu utakuwa una kazi. Basi huyu mfanyakazi mwingine akamwambia pia, yani wewe bosi akijua ulichokifanya siku ya leo utakuwa umekosa hiyo kazi. Basi Ada anajiuliza, kwa hiyo ni mtu nimwangalie mtu ananitukana tu mimi hapa namwangalia tu? Hapana bwana, mimi sijalelewa hivyo, lazima na mimi nimrudishie bwana. Basi unaambiwa siku ya leo jamaa amerudi nyumbani baada ya kumwagia kile kinywaji, kama ameharibiwa kabisa siku yake. Anakuja hapa anamkuta Jane mfanyakazi wake. Jane akamwambia bosi, mbona kama t-shirt yako imeloa? Jamaa akasema wewe unaniona mimi sioni kama mimi t-shirt imeloa eh? Wewe ni mpumbavu nini? Akawa amemtukana mpaka mfanyakazi wake pia. Yaani jamaa ambaye ana hasira muda wote unaambiwa. Basi huko upande wa pili bosi akawa amepokea taarifa, na taarifa hii ameambiwa na yule mfanyakazi mwingine ambaye anafanya kazi hapa, aliyempa taarifa kwamba bosi akijua utajua. Umeona? Bosi wake akamwambia kwamba hivyo unataka kunifukuzia kwenye hii baa wateja, si ndio? Sasa kitu ambacho nakuambia sasa hivi, naomba uweze kuondoka, sikuhitaji tena kwenye hii baa. Basi Ada ameomba msamaha sana hapo bosi wake, lakini bosi wake hajamuelewa. Ikabidi Vero aingilie kati baada ya kumuona bosi yuko serious anataka kumwachisha kazi huyu Ada. Akamwambia bosi, naomba unisamee mimi na nakuahidi kwamba hatorudia tena hii kazi, nitakuwa namsimamia kwenye kila kitu, na akirudia basi hata mimi kazi niachishwe. Basi bosi wake akamwambia nakupatia nafasi ya mwisho kwa sababu tu rafiki yako amekuombea msamaha, na ukirudia tena na kuahidi kwamba hii kazi unaiacha. Basi unaambiwa Vero akaanza kumwambia Ada kwamba acha mfanyakazi, I mean, mteja yote akikutukana usimrudishie kwa sababu matusi hayaui na wewe unahitaji kazi hapa mjini. Basi Ada kama amemuelewa rafiki yake. Huko upande wa pili jamaa yetu anaminyaminya hicho kimpira, hicho kinaitwa stress ball. Yani ni kimpira ambacho mtu ambaye anakuaga na mawazo na ana uchungu akikiminya hicho, at least anapata ku remove zile pain ya, I mean, yale maumivu ambayo anayo kwenye moyo wake. Akawa anajiuliza anasema, yani yule mwanamke mimi ndo amenifanyia hivi, amenitukana, sijaitukana kama vile mimi kwenye maisha yangu, naahidi kwamba namfanyia kitu kibaya sana. Basi leo jamaa tumemuona tena amerudi kwenye ile baa na ameahidi kwamba atamfanyia kitu kibaya Ada. Sasa ni kitu gani? Naomba tuweze kukitazama hapa. Kweli tunamuona bosi wa ile baa akawa ameambiwa kwamba yule ndo mwanaume ambaye alimwagiwa kinywaji siku ya jana na Ada. Ikabidi amfuate na amuombe msamaha kwamba naomba nisamehe kitu ambacho kilitokea siku ya jana, nimesikia kwamba ulimwagiwa kinywaji na mfanyikazi wangu na alikuletea maneno mabaya, kwa hiyo naomba unisamehe. Kweli tunamuona Ada naye amefika hapo, ikabidi aende kumuomba msamaha mshikaji na akamwambia naomba unisamehe kwa kitu ambacho nikifanya siku ya jana. Basi jamaa akabidi tu azuge kwa bosi yule kwamba kile kitu kimeisha, mimi nishasema kwamba nimesamehe, kwa hiyo usijali, mimi niko safi kabisa, ndio maana niko hapa siku ya leo. Basi huyu bosi akawa ameondoka. Unaambiwa akabaki Ada na huyu jamaa hapa. Jamaa akamuuliza kwamba na kuona binti ambaye unajua sana kuwa na hasira, si ndio? Kujibujibu watu vibaya. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe unaonekana ni mtoto mdogo, yani ni binti ambaye ni mpumbavu mpumbavu sana. Ada ikabidi ajistai siku ya leo asiongee chochote. Anatamani kumjibu lakini anashindwa. Basi jamaa akasema naomba uniletee bia. Ada ameenda amechukua bia amemletea jamaa. Jamaa akaanza kujiuliza, wewe ni mpumbavu nini? Nani amekutuma bia wewe? Mimi sijakutuma bia. Au usikii wewe? Yani akili yako haisomi vizuri. Ada akasema, wewe si umeniagiza bia sasa hivi. Jamaa akasema wewe sijakuagiza bia. Hivi unajielewa? Kwa hiyo unataka okay. Kwa hiyo unaniita mimi muongo. Hebu muite bosi wako afu umwambie hichi kitu ambacho unaniambia sasa hivi. Kwa hiyo mimi ni muongo, si ndio? Sijajua nilichokiagiza. Muite bosi wako yuko wapi? Ada akasema naomba unisamee basi, usimuite bosi. Niambie nikuletee nini? Jamaa akasema niletee supu. Akasema sawa, supu na kitu chochote. Jamaa akasema nataka uniletee supu peke yake. Basi kweli unaambiwa Ada akamletea supu, na hicho kitu ambacho amefanyiwa kilimuumiza sana. Naambia siku ya leo amekaa nyumbani alikuwa na stress, na rafiki yake Vero akaanza kumcheka sana kwa sababu alikuwa anamuona kitu ambacho jamaa alikuwa anamfanyia Ada, na Ada alikuwa anajizuia kumtukana jamaa. So akawa anacheka sana, anasema yani leo nilikuwa nakuona the ulikuwa unajizuia kumtukana yule jamaa. Hivyo ndo wateja walivyo. Wewe ulikuwa unadhani sisi na kazi rahisi sana. Inabidi uzoee. Rafiki yake akaanza kucheka sana. Ada anasema usicheke bwana, mimi nina hasira sana hapa. Basi jamaa yetu leo tunamuona yuko nyumbani, yuko na yule Sandra ambaye ni secretary wake, na leo ameletewa yale mafaili akawa ameyapitia pale na akawa ameassign, akamwambia kwamba sawa, nimeridhishwa na hii kazi ya leo, kwa hiyo unaweza kaenda kupumzika nyumbani. Sandra yeye mwenyewe anashangaa, boss leo ameruhusu mapema. Sio kitu ambacho amekizoea. Kumbe jamaa alikuwa na plan ya kurudi tena kwenye ile bar. Amerudi leo na amemuona tena Ada, kama muita Ada, vipi? Mbona unaonekana kuna harufu unaitoa, unanuka kitu gani? Ada anajiuliza, nanuka kitu gani? Huyu ni mtu ambaye anatakiwa aode kitu, sio kuanza kumchunguza mtu. Umeona? Lakini jamaa akamwambia eti Ada ananuka. Ada akasema, hii ni perfume ambayo nilikuwa naipenda siku zote na nimeinunua tu jana, afu unaniambia tena nanuka. Baada ya kuniambia nanukia, jamaa akasema, ndio perfume inanukia vibaya hivyo. Inabidi yani utanichefua hapa, niache hata kuagiza kitu ambacho natakiwa niagize. Sikiliza, mletee juice. Basi unaambiwa Ada akamletea juice, jamaa akasema nikufungulie. Jamaa akasema wewe ni mpumbavu, unalipa kwa sababu gani sasa? Nifungulie hiyo juice niwekee hapo kwenye glass.
Basi Ada akawa amefungua ile juisi na bahati mbaya unaambiwa kizibo cha ile juisi kikaanguka. Basi jamaa akaanza kusema unaona, hivi una akili vizuri wewe? Afu angalie eti unaokota hicho kizibo unafunga tena kwenye juisi yangu. Unataka mimi ninywe hiyo juisi na uchafu, ndio? Na sikiliza nikwambie, hii juisi sitaki tena, rejesha na silipii, naomba uniletee juisi nyingine. Basi Ada akawa anajiangalia, huyu jamaa kwani huyu jamaa ana nini na mimi? Ikabidi achukue juisi airejeshe alipoitoa na kumletea juisi nyingine. Hichi ni kitu ambacho kilimfanya leo apretend kwamba anaumwa ili asiende kazini, kwa sababu yule jamaa amempanda kichwani kiasi cha kwamba yeye anapata hasira sana akienda pale. Akamwambia rafiki yake, naomba uniombee ruhusa leo kwa bosi, mimi naumwa bana, siende ofisini. Basi kweli rafiki yake leo akawa ameenda kumwombea ruhusa kwa bosi. Baada ya jamaa kufika siku ya leo, Williams anashangaa hamuoni Ada. So amekuja kuhudumiwa na Vero hapa. Anamwambia nataka yule mfanyakazi mwingine, namtaka yule ambaye ananihudumiaga kila siku. Basi Vero akamwambia leo yule hajaja anaumwa. Akasema anaumwa? Una uhakika anaumwa? Vero akasema ndio anaumwa na ameomba ruhusa leo, hatofika hapa kabisa. Jamaa akasema okay, kama anaumwa basi poa. Nikuhudumie nini? Jamaa akasema usijali, mimi naondoka zangu. Akawa ameondoka zake. Anapishana na bosi wake na huyu Vero akasema mbona anaondoka hajapata chochote? Akasema amekuja hapa amemuulizia Ada, baada ya kujua Ada yuko anaondoka. Akasema okay, una uhakika kabisa? Akasema ndio. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Vero akasema sijui. Akasema okay sawa. Basi leo naambiwa baada ya Vero kurudi kutokea ofisini anamkuta Ada anakunywa zake pombe pale na anakula chakula. Akasema wewe si umesema unaumwa unakunywa pombe? Akasema ndio. Kwa nini? Kwa nini nisile? Akasema sikiliza, wewe uumwi, unanidanganya, si ndio? Basi Ada ikabidi amwambie ukweli rafiki yake. Akasema ndio, mimi siumwi, nimechoka, yani nimechoshwa na yule jamaa ambaye anakuja kila siku kwa ajili ya kuharibu tu siku yangu pale ofisini. Kwa hiyo leo nimeamua nipumzike mwenyewe kwa sababu nimechoshwa na vitimbi vya yule jamaa. Akasema sikiliza nikwambie, bosi amesema kwamba kesho inabidi uende ofisini na usipoenda siku ya kesho basi uache kabisa kwenda ofisini. Kwa hiyo mimi nakuomba tu ulivyokuwa una pretend kuumwa leo iwe mwanzo na mwisho, inabidi kesho uende ofisini, si ndio? Akasema sawa, ndakuja. Basi unaambiwa leo pia jamaa yetu akawa amekuja hapa. Amekuja ofisini, namaanisha Williams amekuja kwenye ile bar. Akamwona mfanyakazi yule mwingine akamwambia naomba unitie Ada, yule mfanyakazi mwingine ambaye anamuoneaga kila siku. Ada amefika hapo akasema yes, naomba nikuhudumie. Nikuhudumie nini? Jamaa akasema hivi una akili vizuri? Yaani ni mtu ambaye unaamua tu kuja ofisini, sometimes usije, unasingizia unaumwa. Yaani wanawake kama wewe sijui ni wanawake ambao wapo kwenye aina gani ya maisha, kwa sababu kama unaweza kumdanganya bosi wako unaumwa na haumwi, utakuwa una matatizo kwenye kichwa chako. Ada anajiuliza, huyu jamaa anatakiwa ahudumiwe kitu, lakini ameanza kudiscuss maisha yake. Akamwambia hivi wewe una akili vizuri? Hivi wewe unatokaga nyumbani kwako kwa ajili ya kuja kuniharibia mimi siku yangu, si ndio? Mwanaume kama wewe ni mpumbavu, ni mpuuzi. Yaani wewe haupishani na mwanaume wa anti yangu kwa sababu inaonekana mna akili sawa. Yaani wanaume kama nyie hamdeserve kabisa kuwa kwenye hii dunia kwa sababu Mungu anatakiwa awapunish. Nimechoshwa na mambo ambayo unanifanyia kila siku. Yaani unatoka nyumbani kwako kwa ajili ya kuja kuvuruga amani yangu hapa. Jamaa maneno anayasikia vizuri na akaanza kumuumiza kweli kweli. Ada anaongea kwa hasira sana na kuonyesha wamechoshwa na kitu ambacho jamaa anamfanyiaga kila siku hapo akifika. Basi jamaa anamwangalia tu Ada pale. Ada amepiga kelele anasema angalia hivi wanaume wote hapa mliopo kwenye hii baa ndo mpo kama huyu? Kama mpo kama huyu inabidi mjilaumu. Yaani mpige magoti muombe Mungu awapunguzie adhabu zenu kwa sababu mnakuwa mna dhambi kubwa sana. Mnanichanganya mimi. Akawa ameenda zake kwenye kiti cha pembeni akakaa. Basi haya maneno akawa amemwingia sana Williams na akajiona kama vile ni jamaa fulani hivi ambaye ana makosa kinoma noma. Akawa anaondoka zake. Ada akamshika mkono. Akasema naomba unisamee. Sijui hata nilichokuwa nakiongea, nina hasira tu. Naomba uweze kunisamee kabisa. Naomba hata haya maneno yasifike mbali kwa sababu unaweza kumwambia bosi wangu na nikaachishwa kazi. Naomba unisamee, uchukulie tu kama ni hasira. Jamaa akawa anamwangalia tu Ada, akaondoka zake. Ada akaona oh, nimeshaharibu na nahisi nitaachishwa kazi. Basi Williams amefika nyumbani akawa na binya binya kile kimpira chake, anapata hasira sana na ambiwa kitu ambacho maybe kina ukweli ndani yake kwamba ni mtu ambaye anatokaga nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kuvuruga amani ya mtu. So haya maneno akawa amemuingia kinoma noma na akaanza kumtafuna moja kwa moja kwenye moyo wake. Akaanza kujiona ni mtu ambaye ana makosa sana. Basi leo amewaza na akawa amepata suluhisho. Leo tunamuona Ada alikuwa anafanya usafi kwenye ile bar na anamuona Williams amekuja pale, na Ada akaanza kumuona yule jamaa akajua du, leo kinaumana tena. Akasema karibu. Jamaa akasema sikiliza nikwambie, nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha, sio kwa ajili ya kupata kinywaji wala nini. Naomba uweze kunisamehe. Ada akawa anashangaa, unaomba msamaha? Akasema samahani, uko sawa? Haumwi wewe? Uko sawa leo? Au unaongea na mtu mwingine? Akasema no, naongea na wewe. Nimekuja kuomba msamaha kwa kitu ambacho nikufanyia siku ya jana na siku zote, kwa sababu nimejiona ni mtu ambaye nilikuwa nafanya makosa. Ada mwenyewe hakuamini kwamba huyu jamaa amemuomba msamaha siku ya leo. Akasema sawa, kama umeniomba msamaha kutoka kwa moyoni, basi sawa, mimi nimekusamehe. Basi kweli naona siku zinazidi kwenda na jamaa alikuwa anakuja hapo anapiga story na Ada, na Wakaanza kutengeneza urafiki fulani hivi. Leo akaanza kumuuliza Ada, akasema siku ile ulinitukana ukasema nafanana na mwanaume wa anti yako. Anti yako alikufanya nini? Akasema yule mwanaume bwana ni mwanaume ambaye alikuwa ananihitaji. Kila siku ananisumbua, lakini mimi nilikuwa si mtaki na nilikuwa naona kabisa ni mwanaume wa anti yangu, so nilikuwa namkataa. Basi jamaa ikabidi ageuze story kwa anti yangu kwamba eti mimi ndo nilikuwa namtaka yeye. So anti yangu bila hata kujiuliza mara mbili akanifukuza. Na sasa hivi nakaa na rafiki yangu tu, ni mtu ambaye namuona ni mwanaume ambaye yani ndio maana nimemwombea kwa Mungu kwamba amwadhibu. Jamaa akawa amecheka akasema umemwombea mwanaume huyo adhibiwe na Mungu? Akasema ndio, Mungu atamwadhibu. Akasema okay, kwa hiyo hata mimi uliniombea pia niadhibiwe na Mungu kwa sababu nilikuwa nakufanyia. Akasema afu sijui kwa nini sikuwahi kukuombea wewe kwamba Mungu akuadhibu, lakini nitakuombea leo usiku Mungu akuadhibu. Jamaa akacheka akasema ah, tumeshasahau. Akasema ah, okay, tumeshasahau. Mimi sitokuombea kwa Mungu akuadhibu. Basi akawa amecheka sana. Jamaa akajikuta tu anaanza kusmile baada ya kuongea na huyu mwanamke. Ni mtu ambaye ni mgumu kweli kweli kucheka, lakini leo akajikuta ana smile na akamwambia naomba nikuache uendelee kufanya kazi zako, nitakuja kuona baadaye. Jamaa akaondoka na Ada akaendelea na kazi zake. Basi jamaa akaanza kuonekana ni mtu ambaye kama amepata faraja fulani hivi. Na leo nyumbani anamwambia Jane kwamba Jane, ndachelewa kurudi, usiniachie chakula, wewe kula afu upumzike. Kabla ya kuondoka akamuita tena Jane, samani, nilitaka nikushukuru kwa mambo yote ambayo unanifanyia kwenye hii nyumba, nakushukuru sana. Jane mwenyewe akashangaa, leo bosi amepatwa na nini? Kumbe jamaa ameanza kupata furaha huko anapokwenda. Jane akawa anashangaa leo kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Kweli tunamuona leo jamaa yetu Williams amekuja kwenye ile bana, amekuja na zawadi leo, amempatia Ada akasema hii ni zawadi kwa ajili yako. Ada akasema kwa ajili yangu? Akasema ndio. Basi jamaa akawa amemsogezea pale. Ada ameangalia ndani, baada ya kuambia wafungue anakuta ni iPhone, na ni iPhone latest sana, yani ni iPhone kubwa. Kitu kama vile iPhone 16 kwenda huko juu. Akaanza ameshangaa, umeletea hii simu mimi? Akasema ndio, nimekuona unatumia simu ya zamani sana na nikaona ni vizuri ukapata simu nzuri ambayo ni inaendana na ulivyo. Akasema ah, sijui hata nikushukuru vipi. Akamkumbatia pale akasema nakushukuru. Akasema usijali, kitu kidogo sana hicho hapo. Basi Ada kama ameshukuru sana, akasema nikuandalie chochote? Akasema hapana, nitaka tuje kuona na kupatia zawadi yako, usijali. Wewe endelea na mambo yako. Basi unaambiwa akawa amechukua namba ya Ada na wakaanza kuongea usiku kucha. Unaambiwa Ada naye ameshanogewa kupata maongezi na huyu jamaa, mpaka rafiki yake anamwangalia anasema, wewe na wewe jamaa bwana. Leo jamaa kama amemwahidi kwamba atampeleka nyumbani, atampitia na atampeleka nyumbani. Kweli amefunga ofisi pale yeye pamoja na Vero, na jamaa amekuja amewapitia na amewarejesha nyumbani. Basi leo kwenye simu yake nyumbani alikuwa anafurahi sana. Pembeni kulikuwa na Sandra, yule sekretari wake alikuwa anafanya kazi. Anashangaa leo bosi anaangalia simu yake na smile. Sijawahi kuona hichi kitu. Akawa amejiuliza huyu bosi amepata kitu gani? Mbona ana smile peke yake? Basi akawa amefurahi pia baada ya kumuona bosi wake ana smile, kwa sababu ni muda mrefu sana kumuona akicheka. Basi leo jamaa yetu Williams akawa amempigia simu Ada, anamwambia kwamba unaonaje leo nikikualika nyumbani kwangu na ukapata chakula na mimi? Basi Ada akasema sawa, nitafurahi pia. Basi leo akamuita Jane akamwambia naomba unitayarishie chakula fulani kizuri chenye maadhi ya Kiafrika, kuna mgeni special anakuja hapa nyumbani. Baadaye tunamuona kweli Ada amefika pale nyumbani na akaanza kushangaa nyumba ya Williams. Hey, wewe una nyumba nzuri hivi? Yaani wewe Mungu amekubariki kweli kweli. Yaani wewe ni mwanaume ambaye umebarikiwa, angalia nyumba yako ilivyo nzuri. Kila kitu Ada unaambia unashangaa kwa sababu hajawahi kuona maisha ya hivi. Amezaliwa kwenye familia ya kimaskini kidogo. So akawa kuja hapa ameandaliwa chakula na jamaa akaanza kumwambia kwamba nimefurahishwa sana na ukaribu wako. Kwa hiyo nitaka nikuulize maswali kadhaa tu. Ulisema unatamani kusoma kwenye ile story yako ulioniambia juzi, si ndio? Akasema ndio, nilisema natamani kusoma lakini sasa hivi siwazi sana kwa sababu sina uwezo hata kujisomesha. Kwa hiyo nafanya tu mambo yangu mengine, nitafute kipato kingine. Jamaa akasema wewe hauna haja ya kusema eti unahitaji kipato cha kujisomesha, mimi ndakufanyia hivyo. Ada akasema wewe usitaki uniambie kila kitu kwenye maisha yangu nikuletee wewe, sasa itakuwa ni kitu cha ajabu. Wewe usijali, mimi ndakuwa tu sawa. Basi jamaa akasema kwamba sikiliza nikwambie kitu, haunisumbui lakini mimi najivunia tu kama ninaweza kufanikisha ndoto zako kadhaa. Ada akasema sawa, nitashukuru kama utanifanyia hicho kitu ambacho unatamani kunifanyia. Leo jamaa yetu ameamshwa tena na alarm pale nyumbani kwake na akawa anapata maumivu sana, akawa amekohoa sana, amekohoa na akazidiwa akaanguka pale. Hali ilikuwa mbaya sana. Ada leo anamwambia rafiki yake Vero kwamba nimempigia simu William siku nzima alikuwa apokee simu, na siku ya jana pia nilivyoondoka kwake hajapokea simu. Vero akasema ulimfanyia kitu kibaya nini nyumbani kwake siku ya jana? Akasema hapana, hamna kitu kibaya nilichomfanyia. Akasema basi inabidi uweze kumtazama kwa sababu huwezi jua kitu gani ambacho kimempata, inabidi uende nyumbani. Akasema kweli, inabidi kweli niende nyumbani. Kweli tunamuona Ada kama ameenda nyumbani kwa Williams. Amekuja kugonga hapa, tunamuona Jane pamoja na mlinzi pale amekuja wamemfungulia, anamuuliza vipi? Akasema nimekuwa nikimpigia simu Williams alikuwa apokei simu yangu. Nimekuja kumwangalia, yuko vizuri? Akasema hapana, bosi wetu amesafiri. So kama hajakupatia taarifa itakuwa labda amesahau kwa sababu amesafiri pia ghafla ghafla sana, hata sisi wenyewe tumeshangaa. Kwa hiyo Akirejea maybe atakutafuta. Lakini ukweli ni kwamba jamaa yetu alikuwa hajasafiri wala nini, na siku zinaonekana zimeenda sana mpaka jamaa manywele yameota, hakuna mtu ambaye anamjali hapa ndani, na yeye mwenyewe ameshajizira. Na tunamuona hapa hali yake ilivyokuwa mbaya, sasa hivi anatembea na wheelchair hapo ndani. Ada amempigia simu sana, lakini jamaa hashiki simu yake. Alikuwa hataki kuongea na mtu yoyote wala kuonana na mtu yoyote. Hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinampatia stress sana Ada pale nyumbani kwake. Mwana anajiuliza jamaa kwa nini amesafiri na hajamjulisha. Basi huku upande wa pili leo nakuja kumuona Sandra amekuja kwa bosi wake, na bosi wake leo ametoa kauli ambayo ilikuwa sio nzuri. Akasema, sikiliza, nataka uweze kuangalia wateja ambao wanaweza kununua kampuni yangu, yani iweke kampuni yangu kwenye soko, nataka niiuze. Sandra akasema sawa, nitafanya hivyo bosi, bila hata kumuuliza kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu jamaa ni mtu ambaye ana hasira muda wote. Leo namuona Ada amerudi tena pale kwenye ile nyumba ya Williams, amekuja kumuona yule mlinzi wa getini, na mlinzi wa getini alikuwa anajua kila kitu kwamba bosi wake yuko ndani, lakini kutokana na maagizo aliyopewa na Jane kwamba hataki kumruhusu mtu yeyote kuweza kumuona bosi wake, na akimruhusu basi yeye ataachishwa kazi. Basi leo pia anamwambia Ada kwamba bosi tumeshakwambia hayupo. Akasema wewe ufahamu kabisa bosi wako alipoenda. Akasema mimi niko getini tu hapa, kazi yangu ni kufungua gari ninapoingia na kufunga gari ninapotoka, kwa hiyo sielewi chochote kuhusiana na bosi. Umeona? Basi Ada akasema sawa, kama ameondoka zake. Basi unaambiwa leo jamaa yetu bado yuko na stress sana, akawa anawaza kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yake baada ya kukutana na yule Ada. Anamwaza kweli kweli pia yule mwanamke, lakini hana njia kwa sababu ana shindwa jinsi ya kuweza kumruhusu kwenye maisha yake, kwa sababu anahisi kabisa akimruhusu na akijua kama anaumwa yule mwanamke ataondoka na itazidi kumpa maumivu zaidi. Basi Ada huku pia anajigeuza geuza sana, halali unaambiwa anawaza yule jamaa kwa nini amtafuti na alimwahidi mambo mengi. Umeona? Leo upande wa pili Sandra amerudi na amerejesha taarifa kwamba kuna wanunuzi ambao wamepatikana kwa ajili ya kununua kampuni. Basi akasema andaa kikao na uweze kuangalia ofa yao iko vipi. Basi jamaa yuko kabisa unamuona yuko serious, anataka kuuza kampuni yake. Huku upande wa pili nakuja kumuona leo siku nyingine Ada amekuja tena pale, anamwambia wewe sikiza nikwambie, yani msinichanganye kabisa, najua bosi wenu atakuwepo humu ndani, lakini mnashindwa kabisa kuniruhusu mimi kuingia. Naomba mmwambie kwamba mimi niko hapa nje na leo siondoki mpaka nimuone. Yani siondoki nawaambia. Akawa amekaa pale upande wa nje pale, akasema siondoki. Basi huyu jamaa anasema naomba uweze kuondoka kwa sababu unanisababishia mimi kibarua changu kibaya siku ya leo, kwa sababu wanaweza kanifukuza kazi kwa ajili yako. Akasema hapana, mimi nimeshasema siondoki, naomba mmwambie Williams mimi nipo hapa nje. Basi Jane alisikia maneno yote na akaenda kumfuata Williams akamwambia, bosi, kuna yule mwanamke ambaye anaitwa Ada yuko pale nje amesema aondoke bila kuona. Akasema msijali, ataondoka mwenyewe. Mwacheni tu hapo, atakaa atachoka. Lakini muda unazidi kwenda na Jane akarudi akamwambia, sikiliza bosi, yule mwanamke aondoke na usiku umeshaingia. Kwa hiyo sijui mimi nimfanye nini. Basi jamaa akasema ruhusuni aingie. Basi kweli namuona Ada leo ameingia, na cha kushangaza namuona jamaa ameshaanza yani kama vile yani manywele yamemuota, hamna kitu ambacho kina hope ndani ya maisha yake, na amekaa pale amelala, yani amechoka kweli kweli. Ada kama ameshangaa, wewe kitu gani ambacho kinaendelea? Basi Williams ikabidi amwambie kwamba mimi naumwa, mimi ni mgonjwa wa muda mrefu sana, karibia miaka sasa hivi, na hichi ni kitu ambacho nilikuwa sihitaji wewe ujue, kwa sababu nilijua tu utajisikia vibaya. Basi Ada unaambiwa baada ya kusikia maneno akasema da, siwezi kabisa kuvumilia kuangalia hichi kitu. Akawa ameondoka zake, amerejea nyumbani. Unaambiwa akaanza kulia baada ya kujua yule jamaa mwenye moyo wake ule anapitia yale kwenye maisha yake, licha ya kuwa na vitu ambavyo ni vya thamani kwenye maisha yake, lakini anaumwa kweli kweli. Basi tunakuja kumuona Williams hapa leo amekaa na alikuwa na mawazo baada ya kumuona Ada ameondoka, pia amemwacha. Ni kitu ambacho kilizidi kumuumiza, alijua tu haya yatatokea baada ya kujua yule mwanamke akifahamu yupo kwenye hii hali atamwacha. Basi Ada leo anamwambia Vero kwamba da, yule bosi anaumwa, nimeenda nimemkuta amechoka, yani ni kama vile mtu ambaye hajitambui, yani ana manywele, yani amekuwa mtu wa ovyo ovyo sana. Hii ni yote kwa sababu anaumwa miaka mingi. Basi Vero akasema na wewe umemwacha. Wewe ni mtu ambaye unampenda alafu umemwacha kwenye mazingira kama yale pale, unatakiwa uwe naye pale, umpe moyo, sio kuondoka. Basi Vero akasema inabidi uende na uweze kumwangalia kama kweli unampenda. Basi unaambiwa Ada akasikia maneno ya rafiki yake, na leo tunamuona ameenda kwa jamaa yetu Williams na amefika nyumbani kwake, akaanza kumwambia Williams, naomba uweze kunisamehe kwa sababu siku ya jana nimeondoka bila kuaga na nilishindwa kabisa kuweza kuvumilia maumivu ambayo nilikuwa nayaona. Kwa hiyo nimekaa nimejiuliza na nikaona unahitaji ukaribu wangu, kwa hiyo naomba uweze kunisamehe kwa kile ambacho nimekifanya. Jamaa akasema usijali na akamkumbatia pale. Basi leo naambiwa Ada akamchukua Williams na akaanza kumnyoa ili kumrejesha kwenye muonekano wake wa zamani aliyomkuta nao. Licha kuwa jamaa sasa hivi anakaa kwenye wheelchair, kama amemnyoa pale, jamaa akaanza kupendeza. By the way, baada ya kumaliza kunyolewa na Ada pale, jamaa amerejeshwa ndani kwa ajili ya kupumzika, akawa amekaa pale anakoa kweli kweli, mshikaji mpaka anakoa damu sasa hivi. Na kile kitu ambacho anakiona alikuwa hahitaji Ada akione, so akaficha zile damu. Ada amefika pale akamletea maji, akamletea na dawa, akabidi ampatie anywe. Basi baadaye tunaona wanacheza mchezo wao hapa, ilikuwa ni bao ile wanacheza pale, wanafurahi. Sasa leo Inabidi Ada amuulize Williams kwamba hivi hauna ndugu, hauna familia? Jamaa akasema mimi sina familia, sina baba wala mama, walishafariki. Akasema okay, hauna wadogo? Akasema sina wadogo. Hauna ndugu yako yoyote tu? Jamaa akasema ndugu nao, lakini niliwazuia kwenye maisha yangu baada ya kuona mimi nitakuwa mzigo kwao. Kwa hiyo niliona tu nahitaji kuwa mwenyewe bila hata ndugu. Basi Ada ikabidi amwambie kwamba hapana, inabidi uruhusu ndugu zako kwenye maisha yako tena, kwa sababu wao wana makosa na inabidi uwape nafasi ya kuweza kuwa na wewe kwenye siku za mwisho, kwa sababu hauwezi kujua Mungu amekupangia nini. Bila wao maybe huwezi kupona, alafu wewe umewazoea kwenye maisha yako, inakuwa it makes sense. Jamaa akasema sawa, nimekusikiliza, lakini sijui kama naweza kafanya hivyo. Basi tunaona Ada ikabidi ampumzishe jamaa kwa sababu anazidi kumpa maumivu. Akamwambia mpumzika kwanza. Leo naona wanacheza cheza michezo yao hapa tena. Ada anampatia time yake sana huyu jamaa. Na leo ikabidi jamaa aweze kumuita anti yake mmoja, kwa sababu alifuata ushauri wa Ada kwamba inabidi ndugu zako aweze kufahamu kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Amemuita leo anti yake hapa, na anti yake baada ya kumuona mshikaji, anti yake akawa anaumia sana baada ya kuona yale maneno ambayo Ada alimwambia kwamba Williams yupo kwenye hali mbaya sana. Basi baadaye tunakuja kumuona Ada anashuka hapo kwenye stairs, anamsikia anti yake na Williams analia pale pembeni. Anasema da, hivi Mungu tumekosea nini? Naomba uweze kumrejesha mwanangu kwenye hali yake ya kawaida. Ada akamfuata yule anti yake akamwambia, anti usilie, sasa hivi sio muda wa kuanza kulalamika. Sasa hivi ni muda ambao Williams alihitaji kuwa na ukaribu zaidi na nyinyi. Inabidi umpatie muda wako na pia uweze kuwa naye ili aweze kusahau yote ambayo yanaendelea kwenye maisha yake. Basi anti yake akamsikiliza Ada na akamshukuru kwa kuweza kuwa na ukaribu na Williams. Basi leo nakuja kuona walikuwa wanakula hapa na anti yake ikabidi amuulize Williams kwamba hivi wewe ulikutana vipi na huyu mwanamke? Basi Williams akaanza kusema kwamba huyu mwanamke bana, siku moja nimeenda kwenye baa ambayo alikuwa anafanya kazi na akanimwagia kinywaji. Baada ya kunimwagia kinywaji mimi nikamongelea maneno fulani hivi, akasema Amina Ada akasema si useme ulinitukana na mimi nikakutukana pia na ukachukia. Baada ya wewe kunitukana mimi, mimi nilivyokutukana pia wewe ukachukia. Kwa hiyo wewe ulikuwa unahisi ulichokuwa unakifanya ni sahihi. Akawa anacheka sana. Basi anti yake akasema okay. Baada ya hapo akasema baada ya hapo nikawa nimeenda kwenye baa yao, nilikuwa namsumbua kweli kweli. Ada akasema yeye alikuwa anakuja kuvuruga maisha yangu, yani alikuwa anakuja kunifanya mimi nione siku mbaya. Basi jamaa akasema ndio, lakini yaishaisha hayo hapo. Anti yake akasema okay. Baada ya hapo akasema yeah, sasa hivi ni marafiki tu. Akasema marafiki? Yani kwa yote ambayo mnafanyiana nyinyi ni marafiki? Basi wakawa wameishia hapo. Unaambiwa Ada akampeleka jamaa chumbani kulala na akawa anasema okay, ngoja mimi niende kufanya usafi, nikasafishe vile vyombo ambavyo tumetumia. Jamaa akamshika mkono baada ya Ada kutaka kuondoka, akamwambia nakushukuru sana kwa yote ambayo unanifanyia kwenye maisha yangu, yani umekuwa ni mtu ambaye una msaada mkubwa sana. Ada akasema usijali. Basi baadaye unakuja kumuona pia anafanyiwa massage hapa na maisha yakawa yanaendelea. Siku ya leo ilikuwa ni birthday ya Williams na walikuwa wanamuimbia happy birthday hapo. Wamekata keki kwa pamoja na jamaa akawa amekula keki pale, amefurahi kwa pamoja. Furaha ilivyozidi, unaambia jamaa akaanza kujisikia vibaya, akakohoa sana. Umeona? Hicho ni kitu ambacho wakaanza kujiuliza, he, Williams amezidiwa nini? Ikabidi Ada aseme inabidi upeleke hospitali, lakini jamaa alikataa kabisa kuweza kupeleka hospitali. Leo siku ya leo tunakuja kumuona Ada amemfuata jamaa anamwambia kwamba hali yako ni mbaya, inabidi uende hospitali, lakini jamaa alikuwa hataki kwenda hospitali na amemwambia anti yake kwamba hahitaji kabisa kwenda hospitali kwa sababu aishaenda hospitali na hospitali wamemwambia hakuna tena njia nyingine yeye kupona zaidi ya kusubiri tu siku zake za mwisho. Basi Ada analia hapo, amemfuata anti yake na Williams wanalia, anaongea, anamwambia anti yule mtu inabidi aende hospitali, lakini anti yake anamwambia amekataa kwenda hospitali, sasa atafanyaje? Siku nyingine leo tunakuja kumuona jamaa yetu alikuwa anakohoa sana kwa nguvu na anti yake na Williams alikuwa na Williams pale. Ada amefika anamwambia anti, inabidi huyu aende hospitali kwa sababu hali yake inazidi kuwa mbaya. Anti yake anasema yeye hataki kwenda hospitali na inabidi tuheshimu mawazo yake. Basi Williams akasema najua unataka unipeleke hospitali na unatamani sana mimi niende kupata matibabu, lakini haiwezekani, nishaenda hospitali kubwa na ushaniambia hicho kitu. Ada akasema lakini ni vizuri zaidi uwe katika hospitali uangaliwe na madaktari, inawezekana kuna kitu chochote ambacho kinaweza katokea wakakusaidia. Umeona, akawa anaongea kwa hasira sana hapo, lakini walikuwa hawamuelewi. Na anti yake akasema heshimu mawazo yake, kama amesema hataki kwenda hospitali mwache asiende hospitali. Basi Ada unaambiwa kwa hasira akawa ameondoka zake. Siku nyingine leo Ada amemfuata jamaa akamwambia naomba uweze kunisamehe kwa kitu ambacho nimekiongea siku ya jana, kwa sababu nimeongea kwa hasira sana, lakini ukweli ni kwamba mimi naumia nikuona kwenye hii hali, naona kama ukienda hospitali utapata matibabu na utakuwa vizuri zaidi. Jamaa akasema usijali, nikwambie kitu, mimi siwezi kupona na mimi nasubiri siku zangu za kufa, kwa sababu kitu ambacho mimi naumwa ni kansa ambayo imeshanitafuna kwa muda mrefu, kwa hiyo sina njia nyingine ya kuweza kupona. Basi unaambiwa Ada ikabidi akubaliana kitu ambacho kinaendelea. Basi jamaa siku ya leo akawa amempigia Sandra yule mfanyakazi wake, amini sekretari, lakini pia akawa amempigia mwanasheria wake na akasema kwamba nataka nibadilishe vitu kadhaa kwenye I mean, mirathi yangu nataka nibadilishe kwamba ile kampuni ambayo nitaka niiuze nisiuze tena na iandikwe kwenye umiliki wa Ada, lakini pia pesa baadhi ambazo zipo kwenye akaunti yangu zimilikishwe kwa yule mwanamke. Hichi ni kitu ambacho Ada alikuwa atafahamu. Unaambiwa siku ya leo amelala na mshikaji pale na wakawa wanapiga story. Ada akasema hivi, unahisi tutakutana tena mbinguni kama utafariki? Jamaa akasema ya, nahisi tutakutana tena mbinguni, na kitu ambacho nataka nikuambie kabla sijafariki ni mimi nahitaji wewe uishi maisha mazuri, nahitaji ukasome kama ulivyoniambia unataka kusoma, kasome upate elimu yako, lakini pia upate mwanaume ambaye atakuoa, uolewe, na yawezekana ukipata mtoto wa kiume umpatie jina langu, muone kama itakupendeza zaidi. Basi Ada akawa anasikia uchungu sana baada ya jamaa kuanza kuongea maneno, akaanza kukohoa mshikaji pale pale, anakohoa sana, unaambiwa. Akasema usijali, kila kitu kitakuwa sawa, umeone. Williams akasema sawa, nitakuwa sawa, usijali. Basi wakawa wamelala hapo, wamepitiwa na usingizi na alamu ikawaamsha. Tunakumbuka hii alamu ikilia tu Williams waga anaichukua kwa sababu hataki kelele, anaisimamisha. Lakini leo alamu inalia, Williams alikuwa haisimamishi hiyo alamu. Na uhalisia ni kwamba Ada alivyoamka baada ya kuamshwa na ile alamu, anamwamsha Williams. Williams alikuwa tayari ashafariki. So Ada amemamsha hapo, akaanza kumuita Williams, Williams, Williams. Williams alikuwa ashtuki tena, yani amefariki. So akaanza kulia sana baada ya kujua Williams amefariki hapo. Na picha yetu ikawa imeishia hapa. By the way, tunafahamu jamaa alishaacha maneno ya mwisho kwamba zile mali zake ziende kwa huyu mwanamke na huyu mwanamke aende kupata elimu na aweze kuendelea maisha yake mengine, na inawezekana akiolewa basi mtoto wake aweze kumpatia jina la Williams. Hiyo ndio ilikuwa wish yake, na movie yetu ikawa imeishia hapo. So niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK na nakuomba sana uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Storytime 360 kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo nakupatia movie kila siku. Na by the way, kama ulinimisi basi ujue kabisa nimerejea. Basi make sure umesubscribe hapo na tutaonana wakati mwingine. Thank you for your time. Bye bye.